Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwa mara nyingine tena tumefika hapa katika jiji la Malindi katika eneo la Maweni. Tunachokiomba ni kile kile, tuendeleeni kuchangisha kama mlivyoona namba za kuchangisha zile, ili msikiti uweze kufunguliwa. Alhamdulillah, msikiti umekamilika kama tulivyotangulia kusema, lakini bado kuna baadhi ya sehemu ambazo bado hazijakamilika. Kwa hivyo ikiwa nitaipata kamati, sikupata kamati, muhimu tu ni watazamaji waione hii na waweze kuchangisha msikiti huu ufunguliwe. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basi ndugu zangu watazamaji, kama mnavyoona hapa twahitaji tiles kama wanavyosema wanakamati, kama vile tulivyoweza kung'arisha huku upande wa huku na upande wa kule na wa mbele, basi alikadhalika upande wa huku ni kupatikana tiles, na tiles ziko tayari, isipokuwa twahitaji simiti na labda tu brief zaidi.
Kitu kilichobakia kwa upande huo huko ni tiles tuko nazo tayari ya kutosheleza hapa mahali, ni simiti na ile gamu ya kubandika tiles peke yake pamoja na gharama ya fundi. Kwa kifupi, gharama ambayo imebakia kumaliza msikiti wote ni kama 300,000 tu hivi. Tumaliza msikiti na tufungue. Na inshallah tuna azma, kwa sababu msikiti tulipoanza kuweka jiwe la msingi ilikuwa ni tarehe 31 Disemba mwaka wa 2022. Kwa masikitiko, yule mwenzetu ambaye kwamba ni Sheikh Abdul Malik, ndio tukawapa jina hili la Sheikh Abdul Malik, alikuwa hapo na yeye ndio alifungua, alianzisha ile harakati kwa kusoma Qur'an, na kufika mwendo wa saa 6 za usiku, basi Mwenyezi Mungu mwenyewe akamkhitari. Ile tarehe 1 ya 2023 ya January tukamzika, tarehe 2 sisi tukaendelea na ujenzi wetu, na ndio tumeweka azma inshallah ile tarehe 1 ya January 2025 tutaufungua msikiti wetu rasmi biidhnillah, kama vile alivyofariki, na sisi tumetaka kuadhimisha siku ile aliyofariki, date ile ile ndio na sisi tufungue msikiti. Sasa gharama zilizobakia ni kama takriban kama 300,000 tu ndio tumalize shughuli zote. Sio kazi kubwa, tunapotoka ni mbali na ni msikiti wa gharama huo. Sasa haya mambo madogo madogo inshallah tusifeni moyo, kwa sababu najua watu wana hamu, mbona mfungue, mbona mfungue, lakini tunajua tukifungua sasa hatutashindwa kukamilisha sisi. Kwa hivyo tukipata hicho kima ambapo nimewatajia kitu kama cha 300,000, basi inshallah min alfaizina. Shukran wa jazakumullahu khair.
Kuna baadhi ya watazamaji wetu wapendwa hawajakujua wewe ni nani na una wadhifa gani katika msikiti, labda waambie.
Shukran. Mimi kwa jina naitwa Sheikh Sufia Abubakar, mimi ndio treasurer wa msikiti wa Masjid Sheikh Abdul Malik.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sheikh Abubakar, vipi hali?
Alhamdulillah, nashukuru alhamdulillah.
Mambo sawa? Mambo sawa. Mbona hamjatufungulia msikiti wetu? Tunaona wang'ara nini, labda uwaambie watazamaji wetu wapendwa, manake ni wengi ambao wana kiu kuona msikiti wa Sheikh Abdul Malik umeweza kufunguliwa. Labda utatuambia nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha kuja kukutana na shekhe wetu. Kwanza huja kila mara, lakini hatuna bahati ya kukutana sasa hivi, tushukuru alhamdulillah. Bana, kuhusu msikiti, hata sisi wenyewe wenye kusimamia pia tuna hamu, tunataka leo tuumalize. Nafikiri katika kutembea kwenu mmeuona msikiti hali ambao huko ni mambo madogo sana leo bakia, lakini ni mazito. Tuko ufuoni, lakini kule kutia nanga pia mpaka uangalie bandari salama na nanga utaitia mahali salama. Palipobakia ni padogo, kama ulivyoona sehemu ya nyuma peke yake shaba takriban kama 300,000 peke yake ndio iliyobakia. Kwa kuzitamka ni wepesi, lakini kwa kuzipata kidogo ni uzito. Kwa hivyo tunaomba hapa palipobakia pia mtusaidie, inshallah Mungu akipenda, ikifika ile tarehe ambayo tumeweka jiwe la msingi, ndio nia na madhumuni ambayo tumeweka tupate kufungua, na tutaweza kufungua mpaka tukamilishie. Hatutaki tufungue msikiti ikiwa bado kuna mambo madogo madogo ya kuendelea kuhitajika. Tunaitaka tukifungua msikiti tuwe tumemaliza mambo yote kabisa, tuangalie masala ya kupeleka dawa mbele inshallah.
Basi wewe ambaye una hamu ya kuchangia usiwe na taabu. Namba za paybill tumewekea hizo hapo. Tuchangisheni haraka haraka ili ikifika hiyo tarehe ambayo kwamba aliyotuelezea ndugu yetu, basi tuweze kufungua kwa furaha na kwa nderemo. Mashallah, baada ya Mwenyezi Mungu, yote haya ni kwa sababu yenu nyinyi watazamaji wapendwa. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Yako tayari.
Zulia haya iko chini kwanza, alafu ndio kwa zulia.
Hizi ni carpet ambazo zinawekwa chini. Tunatandikwa hii, tunatandika hii chini kwanza. Alhamdulillah tupata fadhila akatuletea.
Oh.
Hii tunaweka chini kwanza, alafu ndo baadaye tunatandika zulia. Ndo pale unaposwali unasikia kama sponge.
Oh, mashallah.
Ndo maendeleo ya kisasa, misikiti ya kisasa ambayo na tunashukuru wote ni wafadhili kutoka Mombasa ndo alitupatia kutoka sehemu za wataje Nyali, sehemu za Nyali aliona katika grupu akatupigia simu, tukaenda tukaonana na yeye akatupatia yote fi sabilillah.
Oh, mashallah. Oh, mashallah. Mashallah, mashallah, baraka fikum. Mwenyezi Mungu abariki, Mwenyezi Mungu ahifadhi wote wote. Na hili ni zulia la pili. Basi khairati zote zitakazo kuteremshwa na Mwenyezi Mungu zitashuka kwenu nyinyi mliochangia. Sasa na hapa palipobakia ndugu zangu 300,000, tujaribuni tushikane mikono, msikiti wapendeza. Na tukisema wapendeza, sababu ni Mwenyezi Mungu na nyinyi. Maji mashallah, pressure mzuri, yako sawa kabisa, alhamdulillah. Oh, mashallah.
Kuna vyoo viwili vya kukaa kwa watu wazima, alafu hizi
Hivi ni vyoo vya kukaa hivi, vile vya watu wa wenyewe wakwambia, wakiingia chooni wana rest, wengine waviita ni rumu za kurest na hapa naona za kuresti kweli, mashallah. Moja katika ambapo kwamba mtu ni makruh kuingia kwenye swala ni ikiwa ana haja ya mkojo ama ana haja ya shona.
choo,
Sasa kuingia hapa ukapata ndio unakuja kupata khushu katika swala. Kwa hivyo hii ni muhimu sana kabisa.
maji yako tayari.
Maji sasa, kwa wale ambao kwamba hawataki kuingia msikitini, sijui watatoa sababu gani. Wale ambao kwamba hawataki kuswali hayya ala salat hayya al falah, bado wamekaa maskan, bado yuangalia TV. Ikiwa leo watu wanajitahidi wanajitolea namna hii kuweza kujenga msikiti kwa hali mzuri, wakatokea na vyoo, wakatokea na kila kitu, mafeni, makapeti ndo hayo, ukisujudu wasikia raha. Sasa kisha wewe bado uwe hujapata sababu ya kuja msikitini, uwe bado hujaweza kuamua kuja msikitini kumsujudia Mwenyezi Mungu, sijui utaweza kumjibu nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mashallah.
Hii ni sehemu ya pili.
Naona mazulia lakini tofauti na yale, ama mazulia tofauti na yale ya chini.
Haya ni mdhamini mwingine alileta, ikiwa atakuwa amepungua yale ya kutosha juu na chini, basi huenda tukatandika haya.
Oh. Okay, inshallah, inshallah. Hapa pana oh.
Na hii ni sehemu ya wanawake. Hii ni sehemu ya wanawake ambao wataswali, dada zetu, ndugu zetu, wana sehemu zao za kutawadhia. Huku ndo mahali ambako watatawadhi, wataingia haja. Tumewekea vyoo vitatu huko ndani. Hicho cha mwisho ni cha kukaa kama kwa wale watu wazima vile. Lakini itakuwa kuna tofauti baina ya kuingia baina ya wanaume na wanawake. Wao wana ngazi zao peke yao huko,
Sasa ngoja kidogo, hii sehemu ya kule ya wanaume.
yule kule wanaume, hii wanawake, hii ngazi zao ni hizi, ni hizi zinaenda, wanatoka kwa mlango wa nyuma, kuna mlango wa nyuma.
Hii peke yake. Mashallah.
Sasa hapa tumeweka mlango kama emergency, in case pengine kutakuwa wako na darsa wamekuja kwa wingi, watakanika wanawake kuja, kuna kongamano, pengine mashekhe atakuzungumza na wanawake, tutafunga ule mlango wa wanaume, tutawafungulia mlango mdogo, watatumia holi kubwa inshallah.
Okay, mashallah.
Wataingia mlango ngazi ya nyuma, watafungua mlango, watatumia kule, wanaume tutawafungia ile njia ya kule.
Inshallah. Hapa ni msikitini, ni katika nyumba ya ibada, lakini tunaambia wanawake nyuma, wanaume mbele. Vipi tutapata sababu ya sehemu zisizokuwa kwenye sehemu za ibada tuweze kuchanganyikana baina wanawake na wanaume? Ikiwa katika ibada yenyewe kuja kumsujudia Mwenyezi Mungu, tuambie wanawake kando, wanaume kando.
Kisha katika mambo yetu ya harusi, mambo yetu ya kinyumbani, tunasema haina neno, ni siku moja. Ndipo pale yaibuka mambo mengi maovu.
Sheikh, hii hapa ni ofisi.
Oh, mashallah, mashallah.
Hii ni ofisi ambayo itaendeleza masala ya msikiti.
Eleza tena.
Hii ni ofisi ambayo itaendeleza masala ya jamii, jamii nzima ya hapa Maweni na Malindi, ambako tutakuwa tuko na cheti. Ukishakuoa msikitini chini, unakuja juu siku ya pili asubuhi unapata cheti chako inshallah. Na lau pia kama kuna watu wamegongana, wamekosana, tutakuwa tuna shekhe inshallah atapatanisha. Yani masala ya jamii inshallah, ofisi kama hii
Na ndio moja katika malengo ya msikiti, yatakiwa kuwe na ofisi ya kutatua matatizo.
matatizo ya mjini tumebuni tukaona afadhali tuweke ofisi kama hii ambayo itashughulikia jamii katika mtaa huu wetu wa Maweni na Malindi mzima kwa jumla. Ofisi itakuwa iko wazi kwa timu yoyote, kwa yoyote anahitaji inshallah.
Inshallah, inshallah. Naogopa ngoro kukaa pale kwa sababu haujafunguliwa msikiti. Sitaki kwenda kuharibu. Mpaka siku ile ikifunguliwa ndio mwenye kukaa hapa akae, mwenye kuingia msikitini
Hata wale ambao kwamba ni wageni katika dini tumewasilimisha, cheti chao pia watapata hapa hapa kabisa bila kitu.
atapata hapa hapa.
Na wale ambao kwamba ni muallafatil qulub tutakia register yao ya kuandikisha cheti chao bila kupata shida. Kwa hivyo hapa si masala ya ibada ya kuabudu peke yake, harakati nyingi ambapo kwamba ile inafaa msikiti kuwa nao tutakuwa nao katika msikiti kama huo. Twende mbele tuonyeshe zile harakati zetu tunazoendelea nazo.
Ahmed, wacha huku.
Hii inshallah itakuwa ni library yetu ya msikiti wa Masjid Sheikh Abdul Malik, ambazo zirasa unazoziona hapa itakuwa kila ina kitabu ambacho nakihitaji utakuja kukipata hapa. Na hapa inshallah kutakuwa kuna meza ndefu ya viti 12 ambao utakuwa watu wakija kisoma. Mfano umeenda mahali ustadhi amekutajia ibara fulani, usisumbuke, njoo msikitini, chukua kitabu usome, ufahamu ni nini umeelezewa. Na tutakuwa tuna meza ndogo hapa ambapo tutakuwa kuna ustadhi, swali lolote ambalo itakuwa limekuchanganya katika kitabu utauliziwa.
Utapata taujihati kutoka kwake.
Lakini si ruhusa atakuwa kutoka na kitabu, kwa sababu mwizi wa kitabu ni yule yule msomi, hawezi kutoka mtu nje kujua.
Sawa, sawa.
Kwa hivyo itakuwa ni kusoma hapa hapa, ukikitaka utaenda kupiga kopi ile peji ambayo unataka. Tukiruhusu kutoka baada ya miezi miwili itakuwa tuna vitabu, lakini inshallah vitabu vishakuja, ni bado kuvipanga tu. Na kuvipanga si sisi wafanyabiashara, ni maustadhi ndo watajua namna gani na kuvipanga na namna gani vitajika kupatikana inshallah. Njoko hii huku Sheikh tumeweka ni nafasi ya maustadhi wetu. Ustadhi ikiwa amekuja kutoka safari, pengine ametoa darsa ama kuna dawa za siku mbili tatu, ana mahali atapumzika. Tumemwekea vitanda vyake viwili, choo chake kiko hapa, jivana lake la kula upepo liko hapo. Takuwa msikiti uko chini yake, kula kwake kila kitu msikiti utasimamia. Najua tumeona sana maustadhi akija katika mji wetu wa Malindi, inabidi wanakodishiwa mahoteli. Saa nyingine mtu anapelekwa lodging, ni mahala ambako hakuna hadhi kulingana na ule ustadhi, utapambana na vituko hivi na hivi. Sasa tukaona afadhali hapa hapa msikitini tuweke chumba, ikiwa ima atalala ama hata kama atatoa darasa ataenda zake, lakini atakuwa na pahali pa kupumzika. Akija kata Ijumaa kabla hajashuka chini, kuna sehemu mwenyewe atapumzika mpaka temu ya Juma, atashuka. Baada ya Juma atakuja juu hapa, atarelax kama jioni kwenda zake. Na tumesema kuwa sio kwa ya Abdul Malik peke yake, msikiti wowote ambao umepata ustadhi mgeni, ruhusa rumu hii ya mustadhi, si kwa ajili ya msikiti wetu yoyote. Mfano Aisha, Tauhid, Sheikh Nasr, Sahil, wote ambao wamepata shekhe, basi tunawaruhusu walete mustadhi wao wapumzike, waendelee na dawa inshallah.
Fikra hii ya msikiti wenu huu Kuwa na ofisi kama mlivyotuonesha kule chini, kuwa na maktaba, kuwa na sehemu ya mashehe wakija kutoa darsa, wawe na mahali pa kupumzika. Imetoka kwa mtu mmoja ama ni kamati ama ni vipi? Maanake naona ni jambo zuri sana ambalo kwamba lazungumzwa kwenye msikiti afaa msikiti uwe na maktaba msikiti, lakini hatuoni katika msikiti mingi msikiti uwe na ofisi ya kuendesha mambo ya jamii mitaani wapi, lakini hatuoni. Lakini hapa tuwaona kwa mmeweza kuanzisha. Ni fikra ya mtu mmoja au mlikaa pamoja?
Hii fikra ya kuweka maktaba na ofisi ni kamati ilikaa ikashauriana ikakubali. Hii fikra ya kuweka pale pa kulala nilikuja nao kwa sababu nilikuwa ni msimamizi wa Masjid Sheikh Masjid Aisha. Masjid Aisha ilikuwa mara nyingi mashehe akija kina Bahero kina nani, nilikuwa ni mmoja katika kuwatafutia sehemu za kulala. Nilikuwa ni katika harakati zangu kubwa hizo kutafuta mahali gani mashehe watalala. Nilipokuja kuitwa hapa kwa msimamizi, kitu cha kwanza nilikifikiria hicho. Nikamwambia wenzangu kuna gharama ambayo tunaweza kuikimbia hapa pa juu tukifanya hili jambo, na tulipokaa chini na wenzangu tukafikiana, tukaikubali na tukaamua sio kwa ni wetu sisi tu, mgeni yoyote bora we ni shekhe amekuja kwa lengo la dawa, hata kama yuwapita pia hana pa kulala, madamu ni shekhe, basi tumemkaribisha kwa marefu na mapana.
Kwa upande wa wakfu ambao kwamba utaweza kuendesha, kama tulivyoona ni msikiti mkubwa, ni msikiti ambao kwamba najua kwa mwezi utahitaji kiwango kikubwa cha pesa ndio kuweza kupatikana pesa ya kulipa bili, na labda mmejipanga vipi?
Kwa upande wa ukafu, kusema kweli hatujajipanga, lakini tunashukuru kuna mama yetu mmoja alitupatia kiwanja ambacho tuliweza kukiweka jiwe la msingi, tukaweza kukizungusha kama kukihifadhi, na hapo nje pia tukitoka nafikiri tutakuonesha kuna familia imetupatia nyumba iko hapo chini ya msikiti, ukitoka tukumbushe tukuoneshe, ambayo imetupatia iwe ni aukafu ya msikiti, lakini bado hiyo nyumba mpaka tuirekebishe na tuijenge ndio ipate kusimamia. Sasa hii hatuwezi kuanzisha mchango wa ukafu kabla tujaanza msikiti. Watu tayari watasema hawa hawajafungua msikiti, lakini twashukuru kuna familia imetupatia hiyo nyumba kwa ubavu wa msikiti. Inshallah lengo letu kubwa siku ile kufungua msikiti ndio tutakuwa ndio jambo la kwanza ambalo tutalizungumzia na ndio mchango mkubwa ambao tutataka kuweka, kwa sababu ukafu kweli ulivyosema msikiti unahitaji matumizi mbali kulipa maji, kulipa taa. Hao mashehe pia wakija mpaka pia
Maimamu watu
lazima pia. Kwa hivyo inshallah ndo nia iko na Allah atawabariki wenyewe waliotupa, inshallah ndo tutalifanyia kazi inshallah.
inshallah. Barakallahu fik.
Hii uwanja mnaona hapa, tutatafuta baadaye siku za mbele tutatafuta tent ambapo kwamba tutaziweka hapa, kama kutakuwa na flat za kimadrasa zote tutakuwa tukifanya hapa. Flat zote madrasa, kama pengine kuna alimatul harus, zile harusi za Ahlus Sunna tutazifanyia hapa hapa zote, ili ile gharama tutakuwa chaji itafidia msikiti. Ushafahamu, kama mnavyosema kwamba majukumu ya kuendesha msikiti kama huu si maskhara, mpaka tuwe kuna wakafu ambapo kwamba itazalisha pesa ya kuweza kuhudumia msikiti kama huu. Masala ya imamu, masala mwenye kusafisha, ushafahamu, kulipa gharama za moto. Inshallah, madamu jambo la Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu mwenyewe atatilia taufiki, tuwe mwenye ufaulu inshallah.
Inshallah. Inshallah. Inshallah.
Hicho cha pale pale juu pale. Kwa hiyo nyumba hii ni ya Abu Shuraim. Hii hapa. Kutoka chini ndo utaiona.
Oh, hii hapa. Sasa hii mpaka ibomolewe itolewe flati zake hapo. Wale mashia makoja nani watushindwa kwa sababu ya ukafu. Zile nyafufu zao ndo zawaendesha.
Msikiti bila ukafu huwezi kuendesha.
Sasa si sana kukimbilia tu kujenga. Kisha sasa huwa.
Na sana kama hivyo ukaanza kujenga kama hivyo hata utaswali lini bwana? Tunachoka nini? Sasa hiyo kuendeshwa kwake tu. Wewe safi tu hapa watu mbio. Kusafisha kila leo kila leo mpaka tutakapoamua sasa kufunguliwa. Sasa ni nyembamba sana lakini ni hiyo.
Naam, ndugu zangu watazamaji, sasa hii tunaelekea kwa nyumba ambayo ilikuwa haijagusiwa kwa mitandao. Ni mimi tu nimefanya kuulizia Ki akili yangu tu basi ikabidi ligusiwe jambo kama hili, kwa tayari alhamdulillah tushapata nyumba ya wakfu ambapo kwamba itakuwa yenye kuendesha msikiti huu, lakini ilikuwa halijazungumziwa swali kama hili kwa sababu yongoja mpaka msikiti ukamilike kikamilifu, kisha ndo procedure ya mambo ya wakfu ndo ianze. Bismillah.
Hii ni kama huu ni mlango wa watu kupanda juu, kama ground floor watu wamejaa, basi huu ni mlango wa kupanda juu kwa ngazi. Kisha alafu tukija kwa upande huu, na huu hapa ni mlango wa mama zetu na dada zetu ambao wataingia kwa upande huu kwenda kufanya ibada zao bila kuonana na wao na wanaume, tofauti kabisa. Tumewatengea mlango wao kando, watapita bila kuonekana wanaume kabisa. Na masala ya nyumba, tunafikira kwamba madrasa tu, chini tuweke madrasa alafu juu tujenge nyumba ambapo kwamba ndio itakuwa ni aukafu ya kufidia msikiti. Ya, inshallah wakati wa kufungua tutazidi kujulisha ili tufanye harambee ya kuweza kurekebisha nyumba kama hii, na wale ambao kwamba wamejitolea tayari washahama washapata nyumba nyingine, sasa nyumba iko tupu kabisa hapa, tuongojea sisi tu kuirekebisha, na inshallah mina faizina.
Inshallah.
Shukran, jazakumullahu khairan.
Inshallah. Barakallahu fikum. Nafikiri ndugu zangu watazamaji wapendwa, mmeweza kuipata picha kamili ya msikiti wetu huu wa Sheikh Abdul Malik. Kwa hivyo ni wewe sasa na akili yako na mfuko wako inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mambo yatakuwa mazuri inshallah. Yashakuwa mazuri. Alhamdulillah.
Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni.
Mda umefika na si tayari, na dini kushika tufanye kheri tunalo.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.